Karibu Faith Pre and Primary School, elimu ya awali na msingi. Shule inafundisha kwa lugha ya Kiingereza na Kiswahili. Shule inayomwandaa mtoto wako kwa ajili ya maadili ya kizazi cha sasa na cha baadaye. Shule ina usajili wa namba EM 1996. Mlete mtoto wako apate elimu bora na malezi bora kwa gharama nafuu sana. Usafiri unapatikana kwa maeneo yote ya jiji la Dar es Salaam, na usafiri huu ni kwa hiari, si lazima. Hivyo utalipia kutokana na eneo husika unalotoka. Shule ipo Mtoni Kijichi, Kinega Street, jijini Dar es Salaam. Kwa mawasiliano zaidi, wasiliana nasi kwa nambari za simu zifuatazo: 0767 51 61 91. Mlete mtoto wako Faith Pre and Primary School kwa elimu bora ya mtoto wako. Karibu Faith Daycare and Nursery School. Kwetu ni elimu na malezi. Daycare, malezi kwa watoto wenye umri wa miezi 6 hadi miaka 2. Nursery kuanzia miaka 3 hadi miaka 5. Kwetu ada zetu ni nafuu sana na zinalipwa kwa awamu. Mlete mwanao sasa Daycare apate elimu bora katika mazingira bora na salama. Shule iko wilaya ya Temeke, Mbagala Kuu, mtaa wa Jeshi la Wokovu. Kwa mawasiliano 0715 616191. Mlete mwanao apate elimu bora na malezi bora kwa gharama nafuu sana. Usafiri unapatikana kwa maeneo yote ya jiji la Dar es Salaam na usafiri huu ni kwa hiari. Karibu Faith Daycare and Nursery School kwa elimu bora kwa gharama nafuu sana. Unamuandaaje mtoto ili awe na maisha bora? Jibu ni St. Matthews Pre and Primary School, Secondary School na High School. Sisi ni elimu, malezi na usalama kwa mtoto wako. Ada zetu zinazingatia hali ya uchumi na zinalipwa kwa awamu. Shule ipo Mbagala Kongowe, mpakani mwa Dar es Salaam na Pwani. Shule ina michepuo yote ya elimu. Mlete mtoto wako shule St. Matthew, hakuna kufeli. Hatuna ubaguzi wa dini, rangi wala kijinsia. Shule ni za kutwa na bweni. Usafiri ni wa kutosha kutoka nyumbani kwako hata kufika shule. Na kwa watoto wanaolala shuleni, mazingira ni bora zaidi. Waweza kuwasiliana nasi kwa nambari za simu zifuatazo: 0754698845 au 0677058291. Jiunge nasi sasa St. Matthews Pre and Primary, Secondary School na High School. Sisi kwetu ni elimu, malezi na usalama kwa kila mtoto. Karibu sana.
Sikia, sikia habari, habari njema yenye matumaini.
Bishop FJ. Katunzi
Walitangaza Lazaro amekufa, Yesu akatangaza Lazaro yu hai. Walitangaza Lazaro amezikwa, Yesu akasema Lazaro atafufuka. Na jioni ya leo
Biashara yako itaamka, ndoa yako itaamka, baraka zako zitaamka, hata kama amechimba kaburi, yuko aliyeshinda kifo na kaburi. Ye Yesu Kristo, by power, by force, kitaeleweka.
wa Kijichi City Church akukaribisha kujiunga na maelfu kwa maelfu ya watu waendao mbinguni, maana saa ya wokovu ndiyo sasa, siku ya uponyaji ndiyo sasa, wakati uliokubalika ndiyo sasa. Maana Bwana asema katika Isaya 24 mstari wa 20, dunia inalewalewa kama mlevi, nayo inawayawaya kama machela, na mzigo wa dhambi zake utailemea, nayo itaanguka wala haitainuka tena. Ni maombi na maombezi maalum kabisa kila Jumamosi kuanzia saa 2 kamili za asubuhi hadi saa 6 kamili za mchana, na Jumapili ni kuanzia saa 12 kamili hadi saa 1:30, maalum kwa ajili ya wafanyakazi na wafanyabiashara, na saa 1:30 hadi saa 7 kamili za mchana kwa watu wote. Acha kuteseka, njoo ukutane na Yesu Kristo mtenda miujiza, atakuponya.
Ponya. Ni ndani ya Kijichi City Church. Jinsi ya kufika: panda gari mpaka Mbagala Zakhem, utachukua bajaji hadi kanisani. Unaitumia njia ya Kigamboni Vikunai, shuka kanisani. Ukiuliza mtu yoyote kanisani kwa mchungaji Katunzi utakuwa umefika. Lakini kwa unaitumia usafiri binafsi, njoo mpaka shule ya msingi Mihande, utakuwa umefika.
Yawezekana, yote Bwana anayaweza.
Somo letu siku ya leo linaongelea zaka ya nchi, sehemu ya 4. Kipengele ninachoenda kuongelea leo, zaka ya nchi au ardhi inavyoweza kutumika kuondoa uharibifu uliowekwa kwenye ardhi. Zaka ya nchi ama ardhi inavyoweza kuondoa uharibifu uliowekwa kwenye ardhi ya eneo unalofanyia biashara, eneo unalofugia, eneo ulikojenga, eneo ulikoajiriwa, eneo ulikopanga, eneo unakoishi. Samueli wa pili sura ya 21 mstari wa kwanza hadi wa 14. Biblia inasema kulikuwa na njaa siku za Daudi muda wa miaka 3 mwaka kwa mwaka. Naye Daudi akautafuta uso wa Bwana. Bwana akasema, ni kwa ajili ya Sauli na kwa nyumba yake yenye damu, kwa kuwa aliwaua hao Wagibeoni. Ndipo mfalme akawaita Wagibeoni akawaambia, basi Wagibeoni si wana wa Israeli, ila ni masalia ya Waamori. Na wana wa Israeli walikuwa wamewaapia, lakini Sauli akatafuta kuwaua katika juhudi yake kwa ajili ya wana wa Israeli na Yuda. Basi Daudi akawaambia hawa Gibeoni, ni watendee nini na kwa tendo gani nifanye upatanisho mpate kuubariki urithi wa Bwana? Urithi wa Bwana upigie mstari. Na hawa Gibeoni wakamwambia, si jambo la fedha wala dhahabu lililo kati ya sisi na Sauli na nyumba yake, wala si juu yetu kumuua mtu yote katika Israeli. Akasema, mtakayonena ndiyo nitakayowatendea nyinyi. Wakamwambia mfalme, yule mtu aliyetupoteza na kutufanyia shauri la kutuharibu, tusikae katika mipaka yote ya Israeli. Basi tutolee watu 7 katika wanae, tuwatundike mbele za Bwana katika Gibeoni, katika mlima wa Bwana. Mfalme akasema, nitawatoa. Twende moja kwa moja mstari wa 9. Akawatia mikononi mwa Gibeoni, nao wakawatundika mlimani mbele za Bwana, nao wakaangamiza wote 7 pamoja, wakawaua siku ya mavuno, siku ya kwanza mwanzo wa mavuno ya shairi. Mstari wa 14. Kisha wakaizika mifupa ya Sauli na Yonathani mwanae katika nchi ya Benjamini, huko Zera, kaburini mwa Kishi babaye. Wakafanya yote aliyoamuru mfalme, na baadaye Mungu akairidhia hiyo nchi. Twende Mambo ya Walawi 27:30. Tena zaka yote ya nchi, kama ni ya mbegu ya nchi au kama ni ya matunda ya nchi, ni ya Bwana, ni takatifu kwa Bwana. Inua mikono yako juu. Baba Mungu uliye mtakatifu, wewe ni niko ambaye niko, jemedari wa majemedari. Saa hii na majira haya tunasimama mbele zako. Neno lako hili Mungu lionekane kwetu. Baba, tunakataa roho ya uharibifu iliyowekwa kwenye maeneo yetu, iliyowekwa kwenye ardhi zetu. Bwana, leo ukaiondoe. Kwa kuwa yeye Mungu wajua kutenda na zaidi ya kutenda. Onekana sai katikati yetu, ni katika jina la Yesu. Kila mmoja wetu aseme amina.
Somo letu hili ni mwendelezo wa masomo yaliyotangulia. Kwa leo tunapoongelea zaka ya nchi, haya ni matoleo yatolewayo kwa lengo la kutakatifuza ardhi tulizorithi, yaani ardhi ya urithi, kutakatifuza ardhi ulionunua, kutakatifuza ardhi uliyopanga. Nimetaja mambo matatu. Lengo la sadaka hii, zaka ya nchi, ni kutakatifuza mfumo wa ardhi uliorithi toka kwa baba yako na mama yako, ardhi iliyobeba asili yako ya kuzaliwa. Inapatikana kitabu cha Ezekieli 16 mstari wa kwanza hadi wa 13. Anasema asili yako ya kuzaliwa inatoka kwa kila kabila ambalo Mungu aliliumba, aliwapa na ardhi yao kuwa urithi wao. Ardhi ya pili ni ardhi ulionunua ama utakayonunua. Ardhi ya kununua utaipata Yeremia 32. Yeremia 32, soma yote ile. Neno la Bwana likamjia Yeremia pale mstari wa 6. Akamwambia, nenda kanunue shamba kwa Hanameli mjomba wako. Akaenda akanunua shamba lililoko Anathoth. Akaambiwa haki ya urithi ni yako na haki ya ukombozi ni wako. Akanunua shamba. Kwa kuna watu ambao tunamiliki ardhi za kununua, lakini ardhi ya tatu ni ardhi ya kupanga. Inapatikana kitabu cha Ruthu sura ya kwanza mstari wa kwanza hadi wa 14. Unaenda eneo kwa sababu kuna fursa, unaenda wilaya fulani kwa sababu kuna fursa, unaenda mji fulani kwa sababu kuna fursa. Hapo na penyewe kuna ardhi ambayo unatakiwa uitakatifuze. Hapo tunamuona Elimeleki alikwenda katika ardhi ya watu wa Moabu. Kwa kuna ardhi ambako unakwenda kwa sababu kuna chakula kule, unakwenda kwa sababu kuna neema fulani. Unakwenda eneo hilo, wewe ni mpangaji, pale si kwako. Ardhi ya kupanga utaisoma tena Mwanzo 26 mstari wa kwanza hadi wa 22. Unamuona Isaka akaenda katika nchi ya Gerari, ardhi ya Gerari, akakaa pale, akalima, akafuga, akapata mali, akawa tajiri. Mstari wa 12 Mwanzo 26, Biblia inasema Isaka akalima shamba, mwaka ule akapanda mbegu katika ardhi ya watu wa Gerari. Biblia inasema Mungu akambarikia yule mtu, akawa tajiri wa mali, mifugo pamoja na watu, kwa sababu pale sio kwake, ni mpangaji. Watu wa Gerari wakamuhusudu, watu wa Gerari wakamuonea wivu, wakamtimua. Kwa hiyo kama we ni mpangaji, jipange, kuna siku watakutimua. Wakamwambia Isaka, umekuja hapa una hela, umekuja hapa una mali, kwa miaka uliokaa hapa umekuwa tajiri kuliko sisi. Hapana, ondoka kwenye nchi yetu. Kwa hapo tunaiona ardhi ya watu wa Gerari ikamkataa Isaka asikae katikati yao. Sasa omba ukataliwe ukiwa una mali, lakini ukikataliwa wakati una mali unaweka mikono kichwani. Naomba uangalie vizuri maneno haya. Isaka akaambiwa ondoka hapa, sio kwenu. Lakini Mungu jalia, Isaka alipoingia Gerari hakulaza damu, alishakusanya mali za kutosha, na watu walipoona mali wakamfukuza kwa sababu ya mali, kwamba mkono wake wenye nguvu unampa utajiri. Swali la kwanza la kujiuliza la kibinadamu, kuna ubaya gani Mtu akitajirika katikati yenu, kuna ubaya gani? Watu wa Gerari walipomuona Isaka walijua kwamba atakwenda kwao, wao watapata faida kutoka kwa Isaka, Isaka kapata faida kutoka kwao, mambo yakawa vice versa. Kwa walitaka Isaka awe mtumwa kwao, yeye akaajiri watu, wao wakawa watumwa kwake, wakasema huyu jamaa hatumuwezi na Mungu wake aondoke. Kwa kilichofanya Isaka wamfukuze ni Mungu wake. Yesu anasema Injili ya Luka 10 mstari wa 5 hadi wa 12, anasema mji wowote mtakaoingia, wasipowakaribisheni ondokeni, wakiwakaribisha ingia ndani ya huo mji. Kwa sio kila mji utakwenda utakaribishwa, kuna miji mingine itakutimua. Kwa jambo la msingi siku ya leo, turudi Samueli wa pili sura 21. Biblia inasema kukawepo na njaa miaka mitatu mfululizo katika taifa la Israeli. Kwa sababu ya njaa, Daudi akajiuliza kama mfalme wa nchi, njaa hii inatoka wapi? Kama mvua inanyesha, kama mashamba tunalima, mbona hatupati mazao? Biblia inasema kukawepo na njaa, haijasema ukame. Kwa hii njaa haikutokana na ukame, ni njaa ambayo inamkuta mtu kwa habari ya kazi anafanya kazi, kwa habari ya biashara anafanya biashara, kwa habari ya miradi ana miradi iko saiti, lakini ana njaa. Hii ni njaa ya kipato. Watu hawa walilima mashamba, mbegu zikafia shambani. Yoeli 1:17, mbegu zimefia shambani. Kwa sababu mbegu zimefia shambani, Biblia inasema hakuna mavuno. Kwa hakuna mavuno, Biblia inasema nchi inaomboleza. Maana yake ardhi ama watu wanaokaa kwenye hiyo nchi wanaomboleza. Yoeli 1:10, Bwana anasema mashamba yameharibika. Kwa nini mashamba yameharibika? Yanaitwa kwa sababu kuna mimea. Watu wamelima, watu wamelima, lakini hawapati chochote toka shambani. Likamfikirisha Daudi, akaamua kwenda mbele za Bwana kuuliza, Bwana, tunafanya kazi nyingi, Bwana, tunaandaa mashamba, hatupati. Kitabu cha Hagai sura ya kwanza anasema mmepanda mbegu nyingi mkavuna kidogo, mmevaa nguo hamkupata moto. Biblia inasema mpenzi, naomba ufanikiwe katika mambo yote kama roho yako ifanikiwavyo. Kwa kama mtu wa Mungu roho yake inafanikiwa, lakini uchumi wake unashuka, kuna shida somewhere. Daudi akaenda mbele za Bwana kuuliza, na mimi nilienda mbele za Bwana nikauliza. Kwa miaka 24 ambayo nimekuwa mchungaji, sijawahi kufundisha zaka ya nchi, sijawahi kufundisha zaka ya mtaji, sijawahi kufundisha zaka ya mbegu ya mavuno. Nilikuwa nafundisha ya mavuno ile ya faida. Bwana akaniambia, rudi kwenye maandiko, nenda kawafundishe watu wangu kwamba mfumo wao wa kumiliki uchumi hautegemei mataifa yao, nchi zao zinafanyaje. Unanitegemea mimi Mungu niliyewaweka katika nchi hiyo niwafanikishe. Kwa Bwana akaniambia, ukiwafisha mimi nitaijiria nchi yao, nitakuja kwenye maeneo yao, nitakuja kwenye ardhi zao. Biblia inasema Bwana ameijiria nchi. Maana yake wewe na mimi lazima Bwana aje kwenye maeneo yetu ya biashara, Bwana aje kwenye ardhi zetu, Bwana aje kwenye miradi yetu, Bwana aje kwenye ndoa zetu, Bwana aje kwenye uchumi wetu. Mungu lazima aijirie nchi. Nchi Mungu akiijiria. Zaburi ya 67:6-7 anasema nchi imetoa mazao yake, Mungu wetu ametubariki Mungu ametubariki sisi. Kwa tukitoa zaka ya nchi, Mungu anasema nitakuja, lakini watu wako waambie wanamiliki ardhi ambazo hawajazitakatifuza. Daudi akakutana na njaa. Mungu akamwambia Daudi, hii njaa unayoiona ndani ya taifa, huu uharibifu wa mashambani, huu uharibifu wa mitaji, njaa ya miaka mitatu iliyoikumba wana wa Israeli ilitokana na makosa yaliyofanywa na mfalme wa nchi. Kwa kitendo cha mkuu wa nchi, Mfalme Sauli ndiye aliyetangulia kabla ya Daudi. Kosa lake alilolifanya, aliua watu wa Gibeoni. Tumesoma kwenye maandiko matakatifu inaeleza wa Gibeoni. Gibeoni ni eneo. Gibeoni ni eneo. Watu wa eneo hilo wanaitwa Waamori. Gibeoni ni eneo. Dar es Salaam ni eneo. Kuna watu wa Dar es Salaam, kuna watu wa Morogoro, ni eneo. Lakini kabila lililokaa Gibeoni wanaitwa Waamori. Waamori ni wajukuu wa Nuhu. Mwanzo 9:18-19. Wana wa Nuhu waliotoka katika safina ni Shem, ni Ham, ni Yafet. Na Ham ndiye baba wa Kanani. Hawa watatu walikuwa wana wa Nuhu, na hao nchi yote ikaenea watu. Twende Mwanzo sura ya 10 mstari wa 15 hadi wa 20. Kanani akamzaa Sidoni mwanaye wa kwanza, na Hethi akamzaa Myebusi, akamzaa Muamori, akamzaa Mgirigashi, akamzaa Muhivi na Mwariki na Msini na Mwasavadi na Msemari na Mwamanathi. Baadaye jamaa za Wakanani wakatawanyika, na mpaka wa Kanani ulianza kutoka Sidoni kwa njia ya Gerari hata Gaza, tena kwa njia ya Sodoma na Gomora na Adima na Seboimu na hata Rasha. Hao ndio wana wa Hamu, kufuata jamaa zao kwa lugha zao katika nchi zao, kufuata mataifa yao. Sema amina kwa Yesu. Kwa hawa Waamori wanaotajwa waliishi eneo la Gibeoni. Kwa Gibeoni sio kabila, Gibeoni ni eneo wanakoishi Waamori, ndio wanaomiliki ile ardhi ya pale. Kwa hawa babu yao ni Kanani. Kanani anazaliwa na Amu mtoto wa Nuhu. Kwa tunaposema tunaelekea Kanani, kuna makabila 7 pale ambayo yanatokana na mtu mmoja anaitwa Kanani. Kuna Mgirigashi, kuna Muhiti, kuna Myebusi, kuna Mwamori, kuna Muhivi. Yako makabila. Kwa maandiko matakatifu yanasema hii ardhi ya Wakanani alipewa mtu wa Mungu Ibrahim baada ya kununua kipande cha ardhi. Wengi mnafahamu baada ya kuzaliwa Isaka, Sara akafa. Ibrahim alikuwa anaishi Hebron kama mgeni, hakuwa na ardhi. Siku ile aliponunua ile ardhi akafanyika kuwa mwananchi, kwa sababu anamiliki ardhi, mwananchi mwenye ardhi. Kwa unaposema mwananchi, manake ni mwana wa ardhi ile. Kwa baada ya Ibrahim kununua eneo, Mwanzo 14 akatoa zaka. Mwanzo 15 akaingia kwenye agano na Mungu la kumiliki hilo eneo kiagano. Kwa nchi ya ahadi inaitwa Kanani kwa sababu uzao wa Kanani ndio uliopewa hiyo ardhi kuwa sehemu yao ya miliki.
Kwa Kanani ilimilikiwa na Wakanani. Kwa ndani ya Wakanani kuna makabila 7. Ina watoto 7 waliokuwa na ardhi pale. Kwa kimsoma Myebusi, Muamori, Mgirigashi, Muhivi, Muhiti, wale wote wanazaliwa kwa mtu huyu mmoja. Kwa hapa tunaiona ardhi ya Waamori. Kati wana wa Israeli wanatoka Misri. Mimi nafundisha Biblia kwa historia kidogo. Bwana akawaambia anawapeleka katika nchi ijayo maziwa na asali. Walipofika nchi ya Kanani, kwenye ardhi ya Wakanani, Mungu aliwaambia mkifika pale msifanye agano nao, waueni, bomoeni madhabahu zao, waondoeni watu wote kwenye ardhi, muichukue iwe yenu. Ukienda Yoshua sura ya 9 mstari wa kwanza hadi wa 27, wakafanya agano na Wagibeoni ama Waamori. Walipokwisha kufanya agano, wakawafanya Waamori wakae katikati yao kama wapasua kuni. Kwa kuanzia hapo, nchi ya ahadi ikawa na Waisraeli na nchi ya ahadi ikawa na Waamori. Hasa alipoingia mfalme Sauli, yeye akaona walichokifanya wakina Yoshua ni makosa, akaanza kuwaua Waamori hawa watu wa Gibeoni ili apate ile ardhi. Jambo lile likawa baya machoni pa Bwana, kwa sababu pia wao wenyewe kwamba mtakaa katikati yetu. Kwa hili jambo likawa baya, lakini Sauli akujali, akawafyeka. Alipowaua, Biblia inasema Mungu akailaani ile nchi, Bwana akailaani ile ardhi ya Israeli. Biblia inasema laana isiyo na sababu haimpati mtu, lakini laana yenye sababu inampata mtu. Narudia Kiswahili, laana isiyo na sababu haimpati mtu, laana yenye sababu inampata mtu. Sababu ipo. Kwa wana wa Israeli, kwa sababu ya Sauli, walipolima hawakuvuna, walipofuga hawakupata chochote, kwa sababu ardhi yao ilibeba uharibifu. Daudi akaenda mbele za Bwana akamwambia Bwana, tunaharibikiwa. Bwana akamfunulia kwamba Daudi, nenda kwa Wagibeoni, wale Sauli aliowaua ndio wana ufunguo. Nasema ndio wana ufunguo, ndio wameshikilia hiyo ardhi yenu isizae. Kwa hiyo ardhi isipotakatifuzwa haiwezi kuzaa matunda kwa mwenye kuilima. Wengi mnafahamu Adamu alipoteza umiliki wa ardhi pale Edeni alipotenda dhambi. Mwanzo sura ya 3. Bwana anamwambia kwa ajili yako ardhi imelaaniwa. Kwa laana iliwekwa kwenye ardhi ili mwanadamu anapoilima asipate chochote. Ndio maana leo ukienda kwenye mapori, pori lolote, utakuta majani yanaota, mamiti yanaota, lakini pale pale anza kulima upande mahindi bila mbolea, mwanangu upate kitu. Haya majani, miiba na michongoma haihitaji mbolea, lakini mahindi yanataka mbolea, yanataka mbinu za kisasa, ndipo unapoweza kupata matunda. Matunda pori nani anapalilia? Lakini we nenda kaweke mbegu yako polini uone. Bwana asifiwe. Maana yake ardhi imelaaniwa. Kwa ardhi ilipolaaniwa, maana yake ukitaka ardhi yako ikuzalie matunda, lazima uitakatifuze kwa kuiweka chini ya mfumo wa Yesu Kristo. Ndio maana unamuona Yesu Kristo pale msalabani, damu yake inamwagika, lakini kabla ya kumwagika aliwekewa taji ya miiba kichwani. Maana yake alipokuwa anakwenda msalabani, alikwenda na uchumi wa mwanadamu ambao ulikuwa umewekwa kwenye miiba.
Narudia Kiswahili. Taji ya miiba kichwani inawakilisha nini? Uchumi. Bwana alimwambia Adam, ardhi imelaaniwa, utakapoilima haitakuzalia matunda, itakuzalia michongoma na miiba. Michongoma ni mti unaitwa michongoma. Kwa msalaba wa Yesu ni mti. Kwa Yesu kuwekwa msalabani kulikuwa na maana. Katika miti ya bustani ya Edeni, Adamu alipotelea humo na akalaaniwa humo. Lakini katika mti wa msalaba, oh, ramasaka ramasha, sema amen. Katika mti wa msalaba, yule aliyepotelea kwenye miti ya kwenye bustani sasa anakombolewa kupitia mti wa msalaba kwenye bustani ya Yusufu pale Golgotha. Sema amina kwa jina la Yesu. Ndio maana Yesu alisulubiwa kwenye bustani. Yesu alisulubiwa kwenye bustani. Golgotha ni bustani, bustani ya miti mbalimbali ya matunda. Yesu akazikwa kwenye bustani na Yesu akafufukia kwenye bustani. Maana yake ni nini? Miiba ambayo ilitakiwa izae sasa ikabatilishwa kwa taji ya miiba kichwani, ili wanadamu Yesu anapofufuka wapate mema toka kwenye ardhi yao. Kasome Yohana 19, damu ya Yesu ilipomwagika, kitu cha kwanza kutikisika ni ardhi. Ardhi ilipoipokea damu ikasalimu amri, uharibifu uliokuwa kwenye ardhi ukaondoka, miamba ikapasuka, makaburi yakafunuka, watakatifu wakainuliwa. Anayenielewa aseme amina. Kwa unapoiona damu ya Yesu ina kazi. Lakini Yesu hakujipeleka msalabani, alipelekwa msalabani. Yesu hakujisulubisha, bali alisulubishwa. Yesu hakujizika, bali alizikwa. Kwa mwanadamu anahusika kumwekea taji ya miiba kichwani. Mwanadamu anahusika kumsulubisha kwenye msalaba. Mwanadamu anahusika. Kwa nini Mungu hakutuma malaika wamsulubishe, wamwekee taji ya miiba kichwani, wamzike? Kwa nini atumie mwanadamu? Yohana 3:16, Yesu amekuja kwa ajili ya wanadamu. Yesu ni sadaka ya ukombozi. Kwa mwanadamu alitakiwa kuipokea ile sadaka kimaungamo, kuweka taji ya miiba kichwani. Wanaungama, wanafanya ungamanisho la kiuchumi. Ndio maana Wayahudi wanamwambia Pilato, damu ya huyu Yesu iwe juu yetu sisi na iwe juu ya watoto wetu. Ni ungamo, confession. Wana confess. Kwa unapotoa zaka ya ardhi, maana yake lazima uconfess, uungamanishe ardhi A na marango ya mbingu. Nimekuandikia kwenye kitabu sababu 9, mojawapo ni hiyo. Lazima uconfess, lazima ukiri, lazima uungamanishe ardhi yako ulionunua, unayopanga, uliorithi na marango ya mbingu. Mwanadamu aliyepotea rea kwenye bustani ya Eden, na mwanadamu anatafuta ukombozi kwenye bustani ya Yusufu wa Arimathaya. Kwa kupotea kwa mwanadamu anahusika mwanadamu, na ukombolewa kwa mwanadamu anahusika mwanadamu. Adamu wa kwanza ni wa udongo, Adamu wa pili ni wa roho. Wakorintho wa kwanza 15 mstari wa 44 hadi 47. Biblia inasema mtu wa kwanza atoka katika udongo, kama walivyo wa udongo ndivyo alivyo wa udongo. Na mtu wa pili ni roho yenye kuisha, kama alivyo wa roho ndivyo walivyo wa roho. Kama unanielewa sema amina kwa Yesu. Kwa wajibu wako, wajibu wangu, Ukipata ardhi ya kurithi itakatifuze. Ukinunua ardhi itakatifuze. Ukienda eneo kupanga, takatifuza hiyo ardhi. Kama unanielewa sema amina kwa jina la Yesu. Kwa Daudi alipogundua kwamba shida ipo kwenye urithi wa Waamori, akawafuata Waamori, akamwambia mnataka nini? Wakamwambia Daudi, swala lililopo katikati yetu sisi na nyinyi sio la fedha wala dhahabu, ni swala la kiagano. Kwa walipofanya lile agano, Biblia inasema Mungu akairidhia nchi. Samueli wa pili 21 mstari wa 14, Mungu akairidhia nchi. Kwa Mungu aridhia nchi, maana yake aliponya ile ardhi iliyokuwa inadai kisasi cha damu, ardhi iliyopokea damu za wana za Wagibeoni. Kwa Israeli akawa anadaiwa damu, lakini walipotoa watoto wa Sauli, Biblia inasema ile nchi ikaponywa. Je, ardhi unayomiliki inadai nini? Ndio swali la msingi. Ardhi uliyorithi inadai nini? Ukienda kwenye kijiji chetu mimi nilikozaliwa, akifa mtu mmoja leo, akadondoka leo mtu mmoja, mjiandae misiba 13. Tunaanza kuzika mpaka mtu wa 13 ndio kijiji kinapumua. Kwa wana kijiji wanajua na mimi najua. Kwa siku moja nilipoenda kwenye msiba, watakuhesabia mpaka 13. Nikasema kuna kitu lazima kifanyike ili kijiji kile kipone, ardhi isile watu. Si kama unanielewa? Naongelea kwetu, siongelei kwenu. Inawezekana kwenu kuna kama malaika. Lakini kwa nini hawa wanakijiji wenzangu wa nyumbani wanajiuliza? Manake tumezika sana, mpaka wanasema ikishaanza mmoja mpaka wa 13. Ezekiel 22:30 anasema, nami nikatafuta mtu miongoni mwao atakayesimama mbele yangu na kulitengeneza boma mahali ambapo pana uharibifu. Baba, mama, una kwenu, bahati mbaya unapita kama mtalii, unasubiri na wewe kufa. Damu ya Yesu pale msalabani imetupa nafasi ya kuwa makuhani kwenye vijiji vyetu. Imetupa nafasi ya kuwa wafalme kwenye vijiji vyetu. Imetupa kuwa wamiliki wa vijiji vyetu. Nani ataitolea zaka kijiji chake? Yuko wapi? Kama ile ardhi inakula watu mpaka leo, maana yake inahitajika uponyaji. Kuna kitu kilifanyika ambacho sisi tuliozaliwa leo hatujui, tunaona matokeo ya misiba. Kwa hiyo ili kuondoa uharibifu kwenye eneo, lazima tupeleke damu ya Yesu kwenye maeneo. Unayo nafasi ya kuombea kijiji chako, unayo nafasi ya kuombea nchi yako, unayo nafasi ya kuombea mji wako kama unataka. Kama hautaki, subiri na wewe ufe, kwa sababu hawatakufa wao peke yao, na watakufa miongoni mwao. Ndio maana Bwana anasema nikamtafuta mtu ambaye ameitwa kwa jina la Bwana. Mambo ya Nyakati wa Pili sura ya 7:13, ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina la Bwana watajinyenyekeza na kuniomba. Nani anaombea kijiji chake? Nani anaombea mji wake? Nani anaombea kabila lake? Nani anaombea ukoo wake? Nani anaombea familia yake? Nani? Damu ya Yesu msalabani, Ufunuo 5:9-12 inaenda kwenye mlango wa kabila, Inaenda kwenye mlango wa ukoo, inaenda kwenye mlango wa familia. Wewe damu ya Yesu unaiimba tu mdomoni. Umeipeleka lini kijijini kwenu? Umeipeleka lini wilayani kwenu? Umeipeleka lini kwenye kabila lenu? Ili ulitolee zaka kabila lako, mwambie Mungu tumezika, enough is enough. Kwa ardhi hii ikabeba njaa, watu wakateseka, wakufa wakafa. Daudi anaenda mbele za Mungu, anamwambia Mungu, nifanye nini? Mungu akampa cha kufanya. Kwa malango ya ardhi yanaweza kubeba baraka, yanaweza kubeba laana. Ukigundua ardhi ya kabila lako ama ya ukoo wako, haya ya familia yako inadaiwa damu, kitu cha kwanza peleka damu ya Yesu kwenye malango ya ardhi hiyo, isemeshe kwa jina la Yesu, itatii na kubali, kwa sababu damu ya Yesu inanena mema mahali pale ilipopelekwa. Ufunuo 3:20 anasema, tazama nasimama mlangoni, kwenye mlango wa ardhi, yeyote atakayenifungulia nitaingia pale. Kwa ardhi isipofunguliwa inabaki imefungwa. Eneo lisipofunguliwa linabaki limefungwa. Ninaongelea ardhi kwa sababu wewe haukai angani. Kama wewe unakaa angani, ongera. Lakini mimi ninachokijua, wewe haukai angani, unakaa kwenye ardhi, na kwenye ardhi ile kuna wenyeji. Usipoweka damu ya Yesu ili miungu ya wenyeji itapikwe, utamezwa wewe. Walawi 18:25 anasema ardhi ikawatapika wenyeji wake. Kwa kama ardhi inaweza ikatapika, lazima awepo anayesababisha ardhi itapike. Waebrania 12 mstari wa 24 hadi 29, peleka damu ya Yesu Kristo. Anasema damu ya Yesu Kristo ya kunyunyiza. Kwa hii damu inanyunyizwa kwenye ardhi ya kijiji, kwenye ardhi ya wilaya, kwenye ardhi ya mkoa, pale tunapotoa zaka ndani mwa maombi. Unapobeba zaka yako kwa ajili ya ardhi ya kijiji chako unakorithi, maana yake unaiungamanisha ndani ya damu, unaweka agano. Itafutieni wacha Mungu wangu waje wafanye agano nami kwa dhabihu. Kwa agano tunalifanya kwa sadaka, ili tupate uhalali katika jina la Yesu la kumiliki na kutawala juu ya nchi. Kwa hiyo ni vizuri Mkristo ujifunze kwamba eneo lolote utakaloenda kuna mfumo wake wa kumiliki. Jambo la kwanza la kuzingatia, tumia imani. Andika, tumia imani kutoa zaka ya nchi ili ikupe uhalali wa kuipiga miungu inayokaa kwenye eneo la ardhi unalopaswa kumiliki kiroho na kiuchumi. Tumia imani. Panahitajika mtu mwenye imani kama Gideoni aliyeenda kuitapikisha miungu ya baba yake kwenye ardhi ya kwao. Kitabu cha Waamuzi sura ya 6 mstari wa kwanza hadi wa 32. Gideoni akaenda kwenye ardhi ya baba yake mzee Yoeli, akajenga madhabahu, akatoa sadaka ya ng'ombe. Akajenga madhabahu, akatoa sadaka ya ng'ombe, akabomoa na akatoa sadaka ya pili ya kujenga madhabahu. Akaifanya miungu bahari ikose nguvu kwenye ardhi ile ya wana wa Israeli. Lakini tunasoma Waebrania 11:30 inasema kwa imani kuta za Yeriko zilianguka. Kilichoangusha kuta za Yeriko ni nini? Imani ipi? Biblia inasema kwa imani kuta za Yeriko zilianguka zilipokwisha kuzungukwa. Fungua Waebrania 11. Waebrania 11:30. Kwa imani kuta za Yeriko zilianguka zilipokwisha kuzungukwa siku 7. Kuta za Yeriko hazikuanguka tu, zilizungukwa. Kwa imani kuta za Yeriko zilizungukwa.
Kwa imani ilikuwa ndani ya siku. Siku ya kwanza kuna imani, siku ya pili kuna imani, siku ya tatu kuna imani, siku ya nne kuna imani, siku ya tano kuna imani, siku ya sita kuna imani, siku ya saba wakazunguka mara saba wakiwa na imani ya kuangusha kuta za Yeriko. Kwa baba mama, siku yako unayoianza lazima iwe na imani ndani ya kuleta baraka kwenye maisha yako. Jumatatu yake inahitaji imani, Jumanne yake inahitaji imani, Jumatano yake inahitaji imani, Alhamisi yake inahitaji imani, Ijumaa yake inahitaji imani, Jumamosi yake inahitaji imani. Hata leo Jumapili unahitaji imani. Sema amina kwa jina la Yesu Kristo. Kuta hazikuanguka kwa umbea, zilianguka kwa kuzungukwa. Sasa wewe na mimi tunaomwachia Bwana hatuzunguki, tumeliwa. Kwa mahali pa kuzunguka, ukakataa kuzunguka unapata sufuri. Mahali pa kuweka biashara, usipoweka biashara unapata sufuri. Mahali pa kulima, usipopalima unapata sufuri. Hata ungekuwa unanena unahamisha milima, huo mlima uhami. Biblia inasema Waebrania 11:30, kwa imani kuta za Yeriko zilianguka walipokwisha kuzizunguka siku saba. Siku moja walizunguka eka nyingi. Ule mji wa Yeriko inasemekana zilikuwa ni kama eka 4. Kwa siku ya kwanza mtu unatembea eka 4. Kama hauna imani unaweza ukaacha, kwa sababu huoni hata ufa. Unazunguka siku ya kwanza kwa macho ya nyama unaona ukuta uko stable, biashara haiendi, ndoa haiendi, kila kitu hakiendi, kiko vile vile, lakini umeomba usiku kucha. Kwa imani ni kuwa na hakika, ni bayana ya mambo yatarajiwayo. Unapozunguka, zunguka ukiwa na imani. Unapotoa zaka, toa zaka ukiwa na imani. Unaponunua ardhi, nunua ardhi ukiwa na imani. Unapojenga, jenga takatifu za kwa imani. Anayenielewa aseme amina kwa imani. Kwa huna sababu ya kufadhaika kwa sababu ya mahesabu ya zaka. Usifadhaike. Hapa na kufundisha imani kwamba ile ardhi yako ya kijiji usipoizunguka ukiwa umebeba damu ya kunyunyiza, hii itakunyunyiza wewe. Lakini ukiibeba damu ukaizunguka kijiji kona ile mpaka kona ile, ukatoka kaskazini ukaenda magharibi, unaisemea. Nataka nikwambie, uharibifu utauona kwenye kijiji chako, utauona kwenye eneo lako, utauona kwenye nyumba yako. Ukiweka mpaka, mpaka unawekwa. Nasema ukiweka mpaka, mpaka unawekwa. Shetani hawezi kuruka mpaka uliomwekea. Bahati mbaya hujaweka mpaka. Bwana anasema nami nitaweka mpaka, nitatenga katikati yako na mizimu ya kwenu, nitakutenga wewe na majini. Lazima uende uweke mpaka. Weka mpaka kwenye shamba lako, weka mpaka kwenye duka lako, weka mpaka wa damu ya Yesu. Yaambie majini, hamtakula watu, hamtakula uchumi, hamtakula fedha, hamtakula mali. Chochote utakachokidhibiti kitadhibitiwa kwa jina la Yesu Kristo. Anayenielewa kwa sauti kubwa sema amina, sema amina, sema amina kwa damu ya Yesu, sema amina yenye nguvu. Wakaizunguka Yeriko, na jioni ya leo Yeriko yake inazungukwa. Nasema jioni ya leo Yeriko yake inazungukwa. Nasema jioni ya leo Yeriko yake inazungukwa. Biblia inasema Yoshua sura ya 6 mstari wa kwanza, Yeriko ilikuwa imefungwa kabisa kwa sababu ya wana wa Israeli. Maana yake Yeriko ilifungwa kiroho, wana wa Israeli wasiingie. Unaweza ukaenda eneo kufanya biashara likali imefungwa kwa ajili yako, lakini wengine wanafanya biashara. Unaweza ukaenda eneo Wengine wanalima wanapata, wewe kapige jembe mwanangu upate chochote, kwa sababu pamefungwa kwa ajili yako. Yeriko ilikuwa imefungwa. Kariakoo inaweza kufungwa, masoko yanaweza kufungwa, watu wa Mungu wasimiliki chochote. Kwa kama kuna watu wanatufungia riziki, lazima sisi tuombe kufungua riziki. Nasema kama kuna watu wanatufungia riziki zetu, sisi lazima tufungue riziki hizo. Isaya 22:22, ufunguo wa riziki. Riziki zako za kila siku, riziki zako za kila siku nimeziweka begani mwako, nawe utafungua, hapana atakayefunga. Nawe utafunga, hapana atakayefungua. Isaya 22:22. Kwa kama hauna fedha, kama hauna mali, wa kulaumiwa sio Mungu, ni wewe mwenyewe. Mahali pa kufungua ulimwachia Bwana, na Mungu amesubiri umwachie. Lakini ninachokifundisha anasema Yeriko ilikuwa imefungwa. Kwa wana wa Israeli walipokuwa wanazunguka siku ya kwanza, walikuwa wanaifungua siku ya kwanza katika ulimwengu wa roho. Siku ya kwanza mchungaji walikuwa wanafungua nini? Katika ardhi ya Yeriko ama ardhi ya Wakanani. Kanani. Unakumbuka Kanani tulikotoka eh? Ardhi yote ile ambako Israeli wanakaa ni ya Wakanani, kwa sababu yao ni Kanani, mwana wa Hamu, mjukuu wa nani? Wa Nuhu. Kwa ardhi yote ya Kanani ilikuwa imeungamanishwa na kushikamanishwa. Andika, ardhi yote ya Wakanani, ardhi yote ya Wakanani ilikuwa imeungamanishwa na kushikamanishwa chini ya miungu 14 mikubwa. Ndio maana waliizunguka Yeriko mara 14. Ili ukienda haraka haraka utaona 7. Siku ya 7 walizunguka mara 7. Kwa ardhi ya Wakanani ilimilikiwa na mizimu na mashetani na miungu 14 mikubwa. Kwa wakati wana wa Israeli wanakwenda Kanani, watu wa Kanani walijua Israeli hawezi kupenya. Ndio maana ukirudi kitabu cha Yoshua sura ya 5 unamuona amiri jeshi mkuu anashuka kwenda kuwaingiza wana wa Israeli katika nchi ya Kanani. Narudia, Wakanani walijua Israeli hawezi kupita kwenye ngome yao, wakaifunga ngome, hakuna kupita. Mungu akashuka Yoshua sura ya 5 kuwaingiza wana wa Israeli katika ulimwengu wa roho katika nchi ya Kanani. Kwa walipokuwa wanazunguka walikuwa wanapigana vita vya kiroho. Walipokuwa wanazunguka walikuwa wanapigana vita vya kiroho. Kwa siku ya kwanza alipigwa Mungu anaitwa, au mzunguko wa kwanza ule alipigwa Mungu anaitwa Eli. Huyu alikuwa ni Mungu muumbaji wa ardhi ya Wakanani. Walikuwa wanamwamini kama Mungu muumbaji, the creator God. Yule Mungu akapigwa, na huyu ndiye Mungu mkuu ambaye wanamwamini ndiye muumbaji wa miungu mingine. Siku ya pili alipigwa nani? Siku ya pili alipigwa Mungu bahari, God, Mungu bahari. Huyu alikuwa ni Mungu wa ardhi ya Wakanani aliyekuwa anashughulikia mambo yote ya uzazi wa binadamu. Kwa watu wa Kanani walipotaka watoto wa kike wa kiume, walienda kumuomba bahari. Huyu ni Mungu aliyetawala hali ya hewa pamoja na zoruba zote za mvua, God of storm. Akapigwa. Wakazunguka siku ya tatu, akapigwa Ashera. Ashera ni mungu mke wa ardhi ya Wakanani. Wanaamini alikuwa ni mke wa Eli aliyezaa miungu mingine. Kwa habari ya Ashera utasoma Kutoka 34 mstari wa 13 hadi wa 17, unamuona Ashera pale.
Mungu wa nne aliyepigwa kwenye mzunguko wa siku ya nne alikuwa ni mungu ya ardhi wa Kanani aliyekuwa anaitwa Ashtoreth. Huyu alikuwa anaitwa Malkia wa Mbingu, Queen of Heaven, akapigwa. Huyu ni Mungu ambaye alikuwa anashughulikia mambo yote ya mapenzi ya kibinadamu. Utamsoma Wafalme wa Kwanza 11 mstari wa 5. Mzunguko wa tano walipozunguka, walipambana na mungu mwingine anaitwa Anat. Huyu alikuwa ni mungu anayeshughulikia mambo yote ya uzazi pamoja na mapenzi, aliyetawala wasichana wote wa nchi ya Kanaani, na alikuwa ni mungu wa mawingu. Mungu wa sita aliyepigwa siku ya sita alikuwa anaitwa Astila. Astila ni mungu wa Kanani aliyekuwa anatawala ardhi yote, mambo yote ya agriculture, mambo yote ya kilimo, walimuomba Astila. Wakazunguka siku ya sita wakamnyuka. Siku ya saba, mzunguko wa saba, alipigwa mungu anaitwa Moti, M-O-T. Ni mungu wa ardhi ya Wakanani, anaitwa mungu wa kifo. Waliamini anazo nguvu za kupambana na nguvu yote inayopingana na uzima kwa watu wa Kanani. Kwa hiyo walimweka pale kama mungu wa uhai na uzima. Bwana Yesu asifiwe sana. Siku ya saba walimpigana na mungu mwingine anaitwa Reshif. Huyu alikuwa ni mungu anayetawala ardhi yote ya Wakanani, eneo la wadudu, yaani mungu wa wadudu wote. Mzunguko ule wa nane, wa tisa, siku ya saba walizunguka mara saba. Ile raundi ya kwanza ya tisa alipigwa mungu anaitwa Astat. Huyu ni mungu jua. Mungu jua ni mungu wa ardhi ya Wakanani anayetawala jua, jua na mwangaza. 10. Wakati wanazunguka ile raundi ya 10 walikuwa wanapambana na mungu anayetawala hofu zote, hofu zote, akapigwa. 11. Wakati wanazunguka raundi ya 11 walikuwa wanapambana na mungu wa ardhi anaitwa Moreki. Moreki huyu ni mungu ambaye alikaa katika ardhi ya Wakanani na alipewa damu za kibinadamu. Damu za binadamu ndio sadaka. Unamtoa mtoto unachinja, sacrifice. Utasoma kitabu cha Zaburi 106:35 mpaka 48, wana wa Israeli waliingia kutoa sadaka kwa Moleki. 12 alipigwa Dagon. Alipigwa Dagon. Dagon alikuwa ni mungu anayetawala ardhi yote ya Wakanani, anayeshughulikia ustawisho na uoto wa asili. Alikuwa ni mungu wa mimea yote na mungu wa ufadhili. Wakulima walimtegemea sana Dagon awasaidie katika maisha yao ya kilimo. 13. Mzunguko wa 13 alipigwa mungu anaitwa Shaha. Huyu alikuwa ni mungu wa mapambazuko, mungu wa alfajiri, aliyetawala ardhi yote ya Wakanani, sunrise god, sunrise god. Na mungu wa 14 aliyepigwa alikuwa anaitwa mungu Rafahimu. Miungu ya Wakanani inaitwa Rafahimu. Huyu alikuwa ni mungu anayetawala jua na watu waliokufa. Utamsoma Isaya 14 mstari wa 9. Bwana Yesu asifiwe sana. Mpe Bwana Yesu makofi ya shangwe na vigelegele. Baba, katika jina la Yesu, leo ninaikataa roho ya uharibifu walionibebesha toka kwenye lango, lango la kabila, lango la ukoo, lango la familia. Wewe uharibifu uliyewekwa kwenye ardhi, uliyewekwa kwenye maeneo, uliyewekwa kwenye asili yangu ya kuzaliwa, leo naikataa njaa, leo naukataa umaskini, roho ya uharibifu ya waganga na wachawi walioiweka kwenye vijiji vyetu, leo naibatilisha kwa damu ya Yesu Kristo. Wewe uharibifu, roho ya uharibifu Walioiweka niharibikiwe, kwa damu ya Yesu Kristo ninaikataa, ninaibatilisha. Haina fungu wala sehemu. Inua mikono yako juu, fumba macho yako. Baba, katika jina la Yesu, wako watu ambao wamefinyangiwa uharibifu. Walisema kwa baba yake, walisema kwa mama yake, walisema kwenye ukoo wake na kwenye familia yake kwamba hawa ni watu wa kuharibikiwa. Wewe pepo uliyewekwa kuharibu, unaitwa muharibu. Umeharibu ndoa, umeharibu biashara, umeharibu cheo kazini, umeharibu watoto shuleni, umeharibu huduma ya huyu, umeharibu kipawa chake, umeharibu karama yake, umeharibu njia yake. Wewe uliyewekwa kuharibu, toka kwa jina la Yesu na kuapisha na ikamata nguvu ya uharibifu. Yuko mama waliharibu mimba zako, wakasema hata nyonyesha huyu, wakaharibu watoto ndani ya tumbo. Wewe pepo unayeharibu watoto, achia kwa jina la Yesu, liachie tumbo la mwanamke huyu. Wewe uliyetumwa jini makata, ulitumwa kuyakatisha maisha ya mtu huyu, upo? Wewe makata subiani kunji, wewe jini mnywa damu, piga kelele, mwachie mtu huyu kwa jina la Yesu. Ulishika maisha yake, mnasema lazima afe. Mmeshika elimu yake, mmesema lazima iharibike. Mmeshika ndoa yake, mmesema lazima itawanyike. Leo hii naiapisha miungu iliyokushikilia. Uharibifu kwenye ndoa, uharibifu kwenye ndoa, ndoa iliyoharibiwa. Wameleta magomvi kati yako na mme wako, wameleta magomvi kati yako na mke wako, hamuelewani, mmefarakana. Wamesema tuwachafulie usemi wao kwa wao, wasisikilizane wakajenga, wasikilizane wakaumiliki. Uchafuzi uliowekwa kwenye usemi wako wewe, uharibifu umewekwa kwenye kauli, uharibifu umewekwa kwenye sura yako, uharibifu umewekwa kwenye mikono yako. Wamekuwekea alama, kila unapokwenda unakataliwa. Nafuta alama, nafuta alama kwenye uso, nafuta alama kwenye uso, nafuta alama kwenye uso, nafuta alama kwenye uso, nafuta alama kwenye uso.
Hakuna ndoa hapa, hakuna ndoa, hakuna ndoa.
Mwache aje. Nafuta alama kwenye uso, nafuta alama kwenye uso. Mwache atoke.
Anaondoka, anaondoka kwenye ndoa yake, anaondoka, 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 anaondoka huyu,
Nafuta alama kwenye uso, nafuta alama kwenye uso, nafuta alama kwenye uso, nafuta alama kwenye uso. Wewe uliyewekewa alama leo, nafuta alama ya uharibifu. Anza kutoka kwenye sura, anza kutoka kwenye sura. Huyu ni mlimfunika asikae kwenye ndoa, walimfunika asikae na mme. Leo naondoa. Namuona mtu akiwa darasani alikosomea, wanaharibu future yake. Aliyeharibiwa kielimu, ulitakiwa uwe mbali, lakini umekamatwa kwenye mlango wa elimu. Walichukua daftari lako na kalamu yako, walichukua uniform yako, walichukua karatasi yako na kalamu yako. Piga kelele kwa jina la Yesu, itika. Wako watatu wanne pale ambao wameharibiwa elimu zao, nami nakuapisha uliyekamata elimu. Yuko dada yule walisema hata soma, yule dada walisema hata inuka. Namuona mtu pumzi na kata, usiku unataabika mno. Inua mikono, usiku unataabika mno. Wameweka pepo linaziba pumzi. Wako watu 5, 6, 7, 8, 9 Mlikuwa na vipawa ndani vya kuomba na kuona. Wewe uliyenyang'anywa kipawa ukaharibiwa na kuona, mama ulikuwa unaomba, sasa unalala. Nguvu ya maombi imeharibika, nyumba uliyopanga. Wewe uliyelishwa vyakula vya uchawi, sasa vinakutapika, vinatapika na karama yako. Ninalivuruga hilo tumbo walilolivuruga. Inua mikono yako juu. Kuna mtu amelishwa chakula kwenye ndoto, sasa anakutapika, sasa anakutapika kwa jina la Yesu. Sasa unamtapika mtu huyu, toka ndani kwa jina la Yesu, toka ndani kwa jina la Yesu, toka ndani kwa jina la Yesu, toka ndani kwa jina la Yesu. Unamtapika mtu huyu, toka ndani kwa jina la Yesu, toka ndani kwa jina la Yesu. Unamtapika mtu huyu, toka ndani kwa jina la Yesu. Inua mikono yako, inua sadaka yako, toka ndani kwa jina la Yesu. Katika jina la Yesu unamtapika Simba Jabari. Inua mikono yako, Simba Jabari, toka, unamtapika mtu huyu katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Sikia, sikia habari, habari njema yenye matumaini.
Mchungaji Florian na Rachel Katunzi wa Kijichi City Church, Temeke jijini Dar es Salaam wanakukaribisha katika ibada ya maombi na maombezi. Acha nikupe ratiba za ibada. Jumamosi tunakuwa na ibada kuanzia saa 2 kamili za asubuhi hadi saa 6 kamili za mchana na saa 9 kamili za jioni hadi saa 12 kamili za jioni. Na Jumapili ibada ya kwanza ni kuanzia saa 12 kamili za asubuhi hadi saa 6 kamili za mchana na jioni ni kuanzia saa 10 kamili hadi saa 12 kamili za jioni. Ni Kijichi City Center Church. Jinsi ya kufika: panda gari mpaka Mbagala Zakhem, utachukua bajaji hadi kanisani. Unaitumia njia ya Kigamboni Vikunai, shuka kanisani. Ukiuliza mtu yoyote kanisani kwa Mchungaji Katunzi utakuwa umefika. Lakini kwa unaitumia usafiri binafsi, njoo mpaka shule ya msingi Mihande, utakuwa umefika. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0718 267171 na 0767 51 61 91. Watu wote mnakaribishwa sana.
Mifupa hiyo ilikuwa ni mikavu.
Karibu Faith Pre and Primary School, elimu ya awali na msingi. Shule inafundisha kwa lugha ya Kiingereza na Kiswahili. Shule inayomwandaa mtoto wako kwa ajili ya maadili ya kizazi cha sasa na cha baadaye. Shule ina usajili wa namba EM 1996. Mlete mtoto wako apate elimu bora na malezi bora kwa gharama nafuu sana. Usafiri unapatikana kwa maeneo yote ya jiji la Dar es Salaam, na usafiri huu ni kwa hiari, si lazima. Hivyo utalipia kutokana na eneo husika unalotoka. Shule ipo Mtoni Kijichi, Kinega Street, jijini Dar es Salaam. Kwa mawasiliano zaidi, wasiliana nasi kwa nambari za simu zifuatazo: 0767 51 61 91. Mlete mtoto wako Faith Pre and Primary School kwa elimu bora ya mtoto wako. Karibu Faith Daycare and Nursery School. Kwetu ni elimu na malezi. Daycare, malezi kwa watoto wenye umri wa miezi 6 hadi miaka 2. Nursery kuanzia miaka 3 hadi miaka 5. Kwetu ada zetu ni nafuu sana na zinalipwa kwa awamu. Mlete mwanao sasa Daycare apate elimu bora katika mazingira bora na salama. Shule iko wilaya ya Temeke, Mbagala Kuu, mtaa wa Jeshi la Wokovu. Kwa mawasiliano 0715616191. Mlete mwanao apate elimu bora na malezi bora kwa gharama nafuu sana. Usafiri unapatikana kwa maeneo yote ya jiji la Dar es Salaam na usafiri huu ni kwa hiari. Karibu Faith Daycare and Nursery School kwa elimu bora kwa gharama nafuu sana.
Unamuandaaje mtoto ili awe na maisha bora? Jibu ni St. Matthews Pre and Primary School, Secondary School na High School. Sisi ni elimu, malezi na usalama kwa mtoto wako. Ada zetu zinazingatia hali ya uchumi na zinalipwa kwa awamu. Shule ipo Mbagala Kongowe, mpakani mwa Dar es Salaam na Pwani. Shule ina michepuo yote ya elimu. Mlete mtoto wako shule St. Matthew, hakuna kufeli. Hatuna ubaguzi wa dini, rangi wala kijinsia. Shule ni za kutwa na bweni. Usafiri ni wa kutosha kutoka nyumbani kwako hata kufika shule. Na kwa watoto wanaolala shuleni, mazingira ni bora zaidi. Waweza kuwasiliana nasi kwa nambari za simu zifuatazo: 0754698845 au 0677058291. Jiunge nasi sasa. St. Matthews Pre and Primary, Secondary School na High School. Sisi kwetu ni elimu, malezi na usalama kwa kila mtoto. Karibu sana.
Shereim Tours wanakukaribisha kutembelea nchi takatifu ya Israel, Jordan, Misri na Uturuki. Utatembelea nchi takatifu ya Israel, Jordan, Misri na Uturuki
Kwa dola 3,900.
Safari ni Oktoba 14 hadi 27 mwaka 2024 kwa dola 3,900 tu kwa siku 14. Lakini nchini Israeli utatembelea mji mtakatifu wa Bethlehem, mto Jordan, mlima wa majaribu, mlima wa Heri, ziwa Galilaya, Yeriko, Getsemane, kaburi la Yesu pamoja na ukuta wa maombolezo, bila kusahau mlima Megiddo, bahari mfu na makumbusho ya Israel. Kwa upande wa Misri utatembelea mapiramidi, Mara na Elem, Refidim, kichaka cha Musa, kisima cha Spora pamoja na mlima Sinai. Uturuki utatembelea kanisa la Efeso, kanisa la Smyrna, kanisa la Filadelfia, kanisa la Sardi na kanisa la Laodikia, ambapo makanisa haya yanawasilisha vipindi 7 vya kanisa. Pia utaona fimbo ya Musa, upanga wa Daudi, mkono wa Yohana uliokatwa kisha ukamea, kichwa cha Yohana Mbatizaji na nyumba alikoishi Bikira Mariamu. Lakini pia utaiona safina ya Nuhu na mlima Ararati. Kwa upande wa nchi ya Jordan utatembelea mlima Nebo alikofia Musa, mji wa kale wa Petra, kingo za mto Yordani walikovuka wana wa Israel kuingia nchi ya ahadi. Mratibu wa safari hizi utazungumza naye kupitia 0717 79 89 91 na 0754 33 31 25. Mchungaji Katunzi utazungumza naye kupitia 0718 26 71 71 na 0754 36 78 26. Kumbuka, mwongozaji wa safari hizi si mwingine ni Mchungaji Florian Josephat Katunzi. Hii ni fursa sasa kwako kutembelea nchi takatifu ya Israel, Jordan, Misri na Uturuki mwezi wa 10.